Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2024 na 2025 Wakala wa Barabara Mkoa wa Katavi imetengewa pia bilioni 15.092, mfuko wa barabara ni bilioni 10.5, fedha za maendeleo ni bilioni 4.5. Mpaka sasa bado hatujapokea fedha kwa mwaka huu wa fedha, lakini sisi kama mkoa tayari tumeshafanya manunuzi kwa miradi 39 ambayo iko kwenye hatua za awali ya kuanza utekelezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na tatizo kubwa la wizi na uharibifu wa alama za barabarani na uharibifu wa miundombinu ya barabara. Mbili, uwekaji wa holela vizuizi, mageti ya kutoza ushuru barabarani pasipo kufuata taratibu na vigezo vinavyohitajika. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa kuna changamoto kidogo, maeneo fulani fulani mageti yamekuwa yakiwekwa lakini hayazingatii sana usalama wa barabarani.
Wakala barabara za vijijini na mjini mkoa wa Katavi kwa mwaka fedha 24/25 iliidhinishiwa kiasi cha shilingi bilioni 14.04 kwa ajili ya matengenezo ya barabara, madaraja, usimamizi kwa mchanganuo ufuatao. Fedha za matengenezo ya barabara kwa maana mfuko wa barabara shilingi bilioni 4.136, fedha za tozo bilioni 6.354, fedha za serikali kuu kwa maana jimbo shilingi bilioni 2.5, fedha za maendeleo kutoka mfuko wa barabara bilioni 1.05.
Mheshimiwa Mwenyekiti, TARURA kwa ujumla hali sio nzuri. Barabara kwa ujumla fedha zimevuka mwaka na barabara bado hazijakamilika. Makaravati hamna, mitaro hamna. Kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara za TARURA halmashauri ya Mpimbwe ni changamoto kubwa sana.
Sisi kama kikao hiki basi tuishauri serikali iweze kuwakumbuka hao wenzetu na kuwaletea pesa kwa wakati ili na wao waweze kufanya kazi zao kwa uzuri zaidi, na naamini kazi zao zitakuwa bora zaidi. Lakini cha zaidi mheshimiwa, niendelee kuwapongeza TARURA kwenye eneo letu la mji wa Mpanda, eneo la Kashaulili hapo, kwa kweli wamefanya kazi nzuri sana, naomba tuwapongeze sana. Wamejaribu kutengeneza mitaro karibia kilomita 6 ya mitaro, lakini wamefanya ukarabati kwenye barabara, na sasa hivi ukipita hapo katikati ya mji unaona kweli sasa kuna kahazihazi kama manispaa kanaanza kuja. Ushauri wangu, kile walichokifanya Kashaulili waendelee kukifanya kwenye maeneo yenye changamoto ya mitaro kama kata yangu ya Makanyagio na kata zingine zenye changamoto kama hizo.
Kwa TARURA hapa mjini, mstahiki meya mwenye mji wake ameshawapongeza, na mimi niongeze pongezi kwamba si kata za Kashaulili tu, kuna wengine watu tulijaliwa tunapita, kila unapopita unaangalia na mambo mengine. Karibu kata zote TARURA wanaendelea kuzijenga ingawa hawajamaliza. Nitoe shukurani tu kwamba bajeti ikisimamiwa na ikiweza kuja kwa wakati, na sisi TARURA watabadilisha miji ndani ya muda mfupi. Naomba kuwasilisha.
Sekta ya barabara, Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa kwenye sekta hii, na katika kipindi cha takriban miaka 4 sasa ya Mheshimiwa Rais katika madaraka ya urais ndani ya nchi yetu ya Tanzania, mkoa wetu wa Katavi mpaka sasa umeweza kupokea takriban bilioni 441.7 kwa sekta hizi mbili. Tuna sekta ya barabara kupitia barabara vijijini na mjini, lakini pia tuna sekta ya TANROADS kwa maana ya barabara kuu. Lakini pia mafanikio mengine ambayo tumeyapata ni pamoja na kurahisisha ufikikaji wa kutokea maeneo mbalimbali kuja katika mkoa wetu wa Katavi. Imekuwa sasa ni rahisi kuweza kufika ndani ya mkoa wa Katavi, na kwa maana hiyo uchumi wa mkoa wa Katavi umeongezeka zaidi. Ukusanyaji wa mapato ya serikali kupitia taasisi zinazokusanya mapato unaendelea kuimarika zaidi, lakini na huduma kwa wananchi zinaendelea kuimarika kama mnavyoona kwenye sekta ya usafiri na usafirishaji ndani ya mkoa wetu. Kila wakati sasa tuna ongezeko la magari ya abiria yanayotokea ndani ya mkoa wetu kwenda kwenye mikoa mbalimbali. Hayo ni mafanikio kwa sababu sekta ya barabara, barabara za lami imefungua mkoa kutuunganisha na mji mkuu wa Tanzania ambao ni Dodoma pamoja na miji mingine ya kibiashara. Lakini nitoe maelekezo na wito kwa wakandarasi wote ndani ya mkoa wa Katavi kupitia TARURA na kupitia TANROADS, wale wote ambao wameingia mikataba ya kufanya matengenezo Ya barabara, madaraja na miundombinu mingine wahakikishe wanaanza kazi mara moja ili miradi hiyo iweze kutekelezwa ndani ya muda wa kimkataba na iweze kukamilika, wananchi wa mkoa wa Katavi waweze kunufaika. Lakini pia kama lilivyo azimio la kikao hiki, nipeleke ombi kwa mawaziri wanaohusika na masuala ya barabara, Waziri wa TAMISEMI pamoja na Waziri wa Ujenzi, kwamba bodi ya barabara ya mkoa wa Katavi inaomba mtiririko wa fedha uimarike zaidi ili fedha ziweze kushuka kwa ajili ya miradi ili tusiwakwamishe wakandarasi katika kufanya kazi zao. Barabara hizi na miundombinu mingine wananchi wa mkoa wa Katavi wanazihitaji sana katika ukamilifu wake. Kwa hiyo tunaomba waheshimiwa mawaziri hawa wafanye jitihada zitakazosaidia ufikishaji wa fedha katika taasisi zetu za TARURA na TANROADS kwa ajili ya kutekeleza miradi ya barabara.